So ladies and gentlemen, kama ulidhani ya kwamba uko salama kushuka zako Kenya kutoka kule ambako uko, ile nchi ambayo uko, basi uko wrong, yani hauko sahihi, kwa sababu tumepata an information hapa kutoka kwa huyu mwanahabari kutoka CNN ambaye ni Mkenya anayejiita Larry Madowo, ambapo juzi alikuwa yapitia JKIA kutoka sehemu aliyokuwa amesafiri. Sasa alipopita pale alipatana na visanga ambavyo alikuwa yadhani yeye mwenyewe ya kwamba vimeisha, lakini kumbe ndio mwanzo wa Kenya kwa JKIA, Jomo Kenyatta International Airport, ndio mwanzo wanaanza upya tena. Sasa Larry Madowo alikuja akasema hapa, landed back in Nairobi and trying to leave the terminal, yani ndio kushuka sahihi zangu Nairobi JKIA, na ndio najaribu sahihi kutoka kwenye hino terminal, yani kumaanisha atoke nje sasa, ili apate usafiri wa kwenda zake kama ni nyumbani ama ni hotelini ama kokote kule ambako ana target ya kwenda. Sasa kitu ambacho aliweka hapa ni kwamba kulikuwa na bonge moja la foleni, yani kuna foleni, yani kuna watu wengi kibao sana wanasubiria kuwa cleared pale ili waweze kutoka nje. Na hii yote sababu akaulizwa, mbona kuna watu wengi ama mbona kuna foleni kubwa, why is that a lot of people are queuing over there? Kitu ambacho Larry Madowo alikuja akasema na it's not a joke, kulingana naye mwenyewe amesema kwamba it's not a joke, wanakagua mpaka ngodha. It is what it is, guys. That is our airport. That is Jomo Kenyatta International Airport. Ya kwamba sahihi wanakagua mpaka suruale za ndani, wakidhania kambe kama kuna watu ambao wamebeba vitu ambavyo maybe ni expensive, lakini wanajaribu kuvificha. And the question that a lot of people were asking on that video ilikuwa ni kwamba kwani hawako na screeners ambazo zinaweza zika screen zikaangalia each and everything ambayo iko ndani ya zile bags mpaka waende kila kitu waende na mko. That's why people walikuwa wanasema kwamba it's as if Kenya ama sisi kama wananchi wa Kenya we are happy of what is happening at the airport. Na hino yote nikwambie imeletwa kwa sababu gani? Kuna takwimu ambazo zililetwa hapo juzi ambapo ilionekana kwamba shirika la KRA, Kenya Revenue Authority, limeweka yani limechukua ushuru ambao ni mchache sana kwa miezi 6 iliyopita. Yani hili shirika ambalo linashughulikia na kuchukua ushuru ndani ya Kenya limekashifiwa kwa sababu limechukua ushuru ambao ni mdogo sana ambao haujawahi tokea ndani ya miaka 3 iliyopita, kwenye chini ya hii miezi 6 iliyopita. So unaona wazi kabisa hapa ni kwamba wamekuwa yani wamesukumwa wakaambiwa kwamba you have ama you must, ni lazima mchukue ushuru airport no matter the person ambaye anaingia kutoka kokote kule ambaye ametoka. Because if you see this video ambayo nimekuwekea hapo, utaona wazi kabisa wale ambao wako kwenye queue hapo wengi wao ni wazungu. So you can just imagine ambapo these are tourists ambao wanatakana waonyeshwe njia smart ama waonyeshwe yani waonyeshwe ile hali ambao watatamani kurudi nchini. Lakini you can just imagine hata ingekuwa wewe ni tourist alafu unafika a certain airport kwa certain country ambao unasafiri, alafu uwekwe kama masaa mawili ama jisali moja hapa just because ya kwamba bagi yako inakuwa pension, alafu mwisho wa siku ukifika pale unaona nguo zako za ndani, suruali zako za ndani zinatolewa kila mtu akiona hadharani. How you going to act? Like how you going to feel? Utasikiaje wewe kama wewe? So acha nishuke kwenye comment hapa nione baadhi ya Wakenya ambao walikuwa wanakashifu, alafu wewe naye pia usichoke kuweka comment yako hapo chini ili wale wahusika endapo watakutana na hilo video wajue jinsi gani ambavyo watu wamekasirishwa na hili jambo. Kuna huyu ambaye anajiita Papa Mike amekuja amesema hapa, I traveled a lot in this world. Only in JKIA they scan luggage on arrival. Like they don't trust other countries do not a proper job to do a proper job. And as international airport, only one scanner. Come on Kenya, you can do better. But the way, this is true. Ushashtukizia hii kitu ni ukweli because I do remember mimi mwenyewe nikisafiri nilipokuwa naenda Qatar by the first time, hata siku mbili tatu, yani those days ambao nikisafiri nikienda zangu Qatar, ukishashuka ile bagi yako ina haikui screen up, yani haipitishwi mahali ambapo utaambiwa ufungue sijui nini, not unless they suspect that there's a suspicious something there, ndio atakwambia ufungue. Lakini masuala sijui umebeba nguo mpya, sijui umebeba sijui chakula, sijui umebeba nini na nini, they don't care.
Kabisa. Not unless umebeba drug, kama umebeba madawa ya kulevya, hapo ndo kutakuwa na shida. Kuna mwingine amekuja amesema hapa, anaitwa Rukia Lelcha: "Such a corrupt airport, most annoying airport I ever arrive. Departing from the country, workers are so rude and friendly. Open your bags. Yani it's mentally, physically terrorism. TZ is best." Huyu amekuja amesema kwa ufupi alikuwa amaanisha kwamba inaudhi sana airport ya Kenya, ni inaudhi sana ukishuka airport ya Jomo Kenyatta International Airport. Vile vile bado inaudhi endapo unataka kutoka pia kwenye same same airport ya Jomo Kenyatta International Airport. Sababu akatoa sababu zake na kusema kwamba wafanyaji kazi wa airport pale ni wajeuri na wafanyaji kazi wa airport pale they are unfriendly, hawana urafiki na customers, na vile vile bado wanafungua mabagi ya watu hata kwa siri endapo utakuwa bagi yako hujaiweka vizuri, yani it's mentally, physically tiresome. Na akasema Tanzania ni bora zaidi kuliko airport ya Kenya ukizilinganisha hizo mbili. Mwingine hapo kuja amesema, "GJ, watching this when I'm about to travel to Nairobi for the first time in my 20 years before I get back to Kenya." Huyu amesema ni yoangalia hino video ambapo anatarajia kurudi zake Kenya baada ya miaka 20 kukaa nje ya nchi yake. This Bella, Teens Bella anakuja anasema hapa, "One time customs forced us to open our bags without asking others to open too. When we asked why one man said we are profiling you straight up." Yani inafika time, but this is true that inafika time unaenda zako airport pale, wewe ndio uko na bags, lakini hata bag before ipite pale kwa screen unapigwa X, ile bag ndio unaambiwa ifungue tuweze kuangalia, na ukiuliza kwa nini mnanifungulia yangu na ile ya yule muifungue, kile kitu ambacho atakujibu utadhani kambe kama wewe you are not one of the Kenyans pale. So it's for sure hakuna mtu ambaye anapenda hichi kitu ambacho kinafanyika pale JKIA, but it is what it is. We are human beings and we have to travel and that's hiyo ndio airport yetu kubwa ambayo tuko nayo ukishatoa ile ya Mombasa. "I don't miss this airport. Smells of corruption of soon as you land. Kenya got to do better." Yani hatamani kabisa kufika kwenye hino airport kwa sababu inanuka uporaji ama inanuka corruption kulingana venye wao amesema, anajiita Just For You Store. Aha, mwingine amekuja hapa amesema, "This is what puts me off nikifikiria kuja zangu Kenya. Umechoka juu ya safari and this is the last stress you need." It's true. Some of the people ambao are traveling to Kenya utaona wazi kabisa ni watu ambao wamesafiri kwenye ndege for almost 6 to 5 hours. Alafu unafika pale, instead wakupe time utoke ili ujichanjanue, uambi we uende zako kwenye unataka kwenda, unapata mtu pale anakusimamisha for almost 5 ama for almost 3 hours just because anataka kuchunguza bagi yako. So annoying, inaudhi sana. I have few weeks, niko na wiki kidogo kabla nirudi zangu nyumbani, but I already depressed. You learn early kufika passport control, only two people are at the counter. Ukimaliza hapo bags, alafu drama ya customs. Kenya sijui yani tunaelekea hapa. I don't know where we are going. Kwenye hizi comment zote takriban 161 comment ambao ameshuka kwa watu kwenye hino video ambayo Larry Madowo ameweza kuiweka hapa, hakuna comment hata moja ambayo inajaribu kusifia utendakazi wa Jomo Kenyatta International Airport, kumaanisha wazi kabisa kwamba kuna uporaji mkubwa ama kuna hali ambayo ni ya kiduni sana ambayo inaendelea kwenye airport yetu, and that's why yule David Chirchir ambaye anahusika na masuala mazima haya ya usafiri kwenye barabara pamoja na usafiri wa hali ya kwenye anga alikuja akasema kwamba these people at the airport lazima wakuwe na microphones, plus wakuwe na zile microphones zao zikuwe mixed up na what we call camera ama hidden camera, ili ziwe zinaweza zikachukua every event ambayo inaweza kutokea hapa airport. And the bad thing, let me tell you that ni kwamba hata baada ya kwamba wamechukua ushuru hapa airport ama hata baada ya kwamba wamekagua bagi lako na wakalipata liko na kitu ambacho lazima ulipie, mind that these people hiyo pesa hawaipeleki kwa serikali. Hiyo pesa most of them ni chai yao wanachukua na wapi? Mfukoni. And if you don't believe me, try to ask them a receipt. Jaribu kuuliza receipt ya KRA, watakwambia kwamba kama unaitisha receipt ya KRA basi lazima tukupigie mahesabu mengine tofauti. Haya ni mahesabu ya chini ya maji. That's what they are going to reply to you. So The only airport that didn't develop in Africa for the past 20 years, and the amount of land and the money it makes surely paid for the bigger, better airport. Yani hino ndo airport moja peke yake ya Afrika ambayo haijachanuka zaidi ya miaka 20 iliyopita kutoka kwa ukoloni. I've traveled a lot of Europe and USA, Middle East and the Africa, but I've never seen airport like JKIA. They should treat passenger with respect and dignity. That's true. Amesema kwamba amesafiri nchi nyingi tofauti tofauti, mabara tofauti tofauti, lakini hajaona utendakazi kama ule ambao uko pale airport ya Kenya. Na hivyo basi anawakashifu na kuambia kwamba lazima wa pull up their socks ili wakuwe na utendakazi bora zaidi ya ule ambao nao. Wait, they scan on arrival? Huyu anauliza wana scan ukishafika? Yes, it's true my friend. Anajiita nani? Brian Obriana anauliza kama wana scan on arrival. Yes, the answer is yes, they are scanning on arrival and this is to everyone. Sio kwamba wewe ni Mwafrika ama sio wewe ni mzungu ama sio umetoka nchi gani, every person sahihi. Security of bribes, and it's true. Security of bribes meaning ya kwamba ile security ambayo iko pale JKIA wanajifanyisha that they are making security, lakini for sure if you have something to give them, basi ile security ni kama itakuwa haifanyi kazi yote. Tulipe ushuru tujitegemee. Do you see fault in scanning your luggage? Welcome home. Huyu for the first time sasa naona mtu ambaye ako na positive comment hapa, anajiita William, amesema kwamba lazima tulipe ushuru ili tujitegemee, na kama hutaki kulipa ushuru basi tumia airport nyingine na kisi ya Kenya. Acha, amejibiwa na watu watatu hapa, acha nione amejibiwa vipi. We pay a lot, we want accountability. Kwani mbona tuko still na Moi era, which all this technology? I will go to another country. Yani amesema kwamba tunalipa ushuru sana sana sana, lakini ile technology ambayo iko pale airport JKIA inatufanya tunalipa ushuru ambao hausaidii nchi, and this is the right answer. Nakubaliana kabisa na hii. Mwingine akaja akasema hapa ya kwamba as you know, hakuna mtu Kenya ako na shida ya kulipa anything regarding ushuru. Shida unalipia, the service ni poor. It's true, but they very true. Alafu useme one airport personal venye wanaiba those hotels Nyayo Citizen hufanya siku unataka. Yani kwa ukweli kabisa things are not good at the airport. So if you're about to travel to Jomo Kenyatta International Airport, please make sure ya kwamba vitu vyako unaviweka vizuri, vitu vyako unaviweka in good, yani unaviweka sahihi ili usiende sumbuliwa na ukajutia kwa nini umesafiri zako nyumbani. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video to everyone. Till next time, guys.